Masomo ya Misa Septemba 20, Jumatatu, juma la 25 la mwaka. Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Ezra, Ezra sura ya kwanza, aya ya kwanza hadi ya 6. Ilikuwa katika mwaka wa kwanza wa Koreshi mfalme wa Uajemi, ilikuwa kwamba neno la Bwana alilolisema kwa kinywa cha Yeremia lipate kutimizwa. Bwana akamwambia roho yake Koreshi mfalme wa Uajemi, hata akapiga mbiu katika falme wake wote, akaiandika pia akisema, Koreshi mfalme wa Uajemi asema hivi: Bwana Mungu wa mbinguni amenipa falme zote za dunia, naye ameniagiza nimjengee nyumba katika Yerusalemu ulioko Yuda. Basi kila mtu katika nyinyi nyote mlio watu wake, Mungu wake na awe pamoja naye, na akawe mpaka Yerusalemu uliko Yuda, akaijenga nyumba ya Bwana Mungu wa Israeli. Yeye ndiye Mungu. Ilikuwa Yerusalemu, na mtu awaye yote aliyesalia mahali popote akaapo hali ya ugeni, na asaidiwe na watu wa mahali pake kwa fedha na dhahabu na mali na wanyama, na zaidi ya vitu vitolewavyo kwa hiari ya mtu, kwa ajili ya nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu. Ndipo wakaondoka wakuu wa mbari za mababa wa Yuda na Benjamini, na makuhani na Walawi, naam, watu wote ambao Mungu amewaamsha roho zao kukwea ili kujenga nyumba ya Bwana iliyoko Yerusalemu. Na watu wote waliokaa karibu nao pande zote wakawatia nguvu mikono yao kwa vyombo vya fedha, kwa vyombo na kwa dhahabu na kwa mali na kwa wanyama na vitu vya thamani, zaidi ya vile vilivyotolewa kwa hiari ya mtu. Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka. Luka sura ya 8 aya 16 hadi aya 18. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hakuna mtu ambaye akiisha washa taa huifunika kwa chombo au kuiweka uvunguni, bali huweka juu ya kiango, ili waingiao wapate kuona nuru yake. Kwa maana hakuna neno lisilositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana na kutokea wazi. Jiangalieni basi jinsi msikiavyo, kwa kuwa mwenye kitu atapewa, na yule asiye na kitu atanyang'anywa na hata kile ambacho anadhaniwa kuwa nacho. Neno la Bwana.